Karibu bwana bosi.
Bwana Mshamba. Inakuwaje?
Tunagonga gonga kama mchezo. Anacheza mimi wewe.
Tulia kwanza, wewe ushacheza unajua.
Bwana mzee Jamali yupo kweli?
Mzee Jamali yupo mwili wake mara moja huko.
Salani.
Vipi kijana wangu, salama?
Salamu, shikamoo.
Marhaba, hali zaidi.
Hali sio nzuri. Hivi mzee Jamali, kwa nini hutaki kunipa pesa yangu?
Sio kama sitaki kukupa pesa yako. Mambo ndio yanasababisha nisikupe pesa yako. Mambo magumu, mambo mazito.
Yaani umekuwa unanidanganya sana, mara hivi, mara kesho, mara kesho kutwa. Kwa nini unashindwa kuwa mkweli? Kipi kinachokufanya usilipe pesa? Mbona unakuwa kama madogo wameshanipa pesa, wanaishi kwa raha zao, kwa starehe, kama hivyo wanacheza draft. Wewe unataka niongee afu useme oh, vijana sasa hivi wanavuta bangi, sijui vina. Mimi nataka pesa yangu.
Unajua siku hazigandi na siku hazifananishwi. Pengine hawa mambo yao mazuri, lakini mimi amini Mungu, toka asubuhi mimi sijatia chochote tumboni.
Unajua, usitumie umri wako kama fimbo ya kunichapa mimi, kwamba kudai pesa yangu utaonekana kwamba sina nidhamu. Ukawii wewe kusema kwamba vijana wanavuta bangi, anavuta bangi huyu ndio maana nikosea adabu. Mimi nahitaji pesa yangu sasa hivi. Sasa hivi nahitaji pesa yangu.
Mimi nilikuwa naomba nivumilie kidogo, kwa sababu mimi najitahidi kupambana na hii hali. Mimi sipendi unifezeshe kijana mtoto mdogo kama wewe. Mimi nakuzaa, kuniadhiri unavyoniadhiri wewe. Sema siku hazifananishwi. Najitahidi kukupambania lakini naona mambo magumu, naomba univumilie.
Hivi kweli miezi minne yaani hata kuonyesha tu hata ile nia, hata basi hii hapa hata 100,000, hii hapa 50,000. Kweli? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi naomba uniambie pesa yangu lini unanipa? Na nataka pesa hiyo miezi minne na ukudai na miezi miwili juu enda hata miezi 6. Cash. Sitaki porojo.
Nisikilize. Naomba univumilie na kaupato changu, kesho nikikipata tu basi mimi nitakutafutia hela yako. Lakini nachokuomba jambo moja tu, usinitafute mimi. Mimi mwenyewe nitakupigia simu wewe.
Sitaki unipigie simu. Kwa sababu kama ni kunipigia simu, tena wewe una janja janja sana. Si kwamba unajua sasa huyu jamaa tuna miadi, unazima simu. Sasa kesho niambie saa ngapi? Usipotaka kuniambia muda mimi nitakuja hapa mapema sana, saa 8 kesho niko hapa.
Sasa hivi utakuwa unanifedhesha.
Mzee,
Hivyo utakuwa unanivua nguo na niadhiri. Mimi mtu mzima unajua.
nahitaji pesa yangu.
Mimi kabla ya mchana hujafika mimi nitakupigia simu na utaujua ukweli wangu.
Sasa
Lakini mimi sitaki wewe nikuone. Unajua mimi nakuona na kuogopa hivi. Hapa mimi ni muwe wote na unaenda mbio.
wewe umezidi. Mzee Jamali umezidi.
Sawa.
Sasa kwenye uzee uko hivi unanipiga na dadana. Ukiwa ungekuwa kijana.
Mimi sikuwa hivi, mimi sikuwa na maisha haya. Mimi nilikuwa na mimi nisikilize kijana wangu, mimi nilikuwa namiliki pikipiki mbili, benki na milioni 50, lakini maisha kwenda mbele na kurudi nyuma, siku hazifaa hafananishwi.
Wewe mzee bwana, sikiliza bwana. Kesho saa 8 mimi niko hapa mapema sana.
Sawa.
Hiyo pesa nahitaji.
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Oya, msukumo. Upo? Ana mimi nasema naye. Jitahidi bwana mzee.
Sawa sawa sawa.
Sio kusema oh si imekuaje.
Mimi nilikuwa msimwambie kama mimi nipo.
Hatutaki mambo mengi.
Mmekaa kama makolo hapa, mwangalie Mnyamwezi.
Wewe lipa pango, lipa pango mzee wangu.
Dawa ya deni ni kulipa.
Sisi hatutaki lipa tu, hamna
Usipende kukaa na hela ya watu.
Nyinyi mafala.
Acha uswahili.
Huo fitna, huo umbea. Ndio maana mkakaa mnacheza draft michezo ya kike hiyo.
Ah, kwanza inakuwaje?
Shwari kama kaa.
Kama kawa na mbili.
Fresh bwana.
Fresh.
Ni bwana msubiri huyu mzee Miayusho Jamali. Sound sana mzee.
Hamjamalizana tu? Eh?
Mwanangu mzee ana sound huyu.
Mzee ndo alivyo mtu wa mjini na yeye, unajua?
Yaani sipate picha kwenye ujana wake.
Mzee Naye Mswahili yule, si unajua?
Acha tu ndugu yangu.
Lakini haina noma, mtamalizana fasta.
Poa kaka.
Basi haina noma, mimi kwenye mission.
Poa.
Poa poa.
Bado sasa hizi.
Nahitaji pesa yangu. Leo sihitaji kusikia chochote. Naomba unipe pesa yangu. Yaani leo sina haja ya salamu yako. Liwalo na liwe, nataka pesa yangu. Mzee Jamali, kama ni dharau hizi zimezidi sasa. Haya, umeniambia nije mchana, sasa hivi saa ngapi? Saa ngapi?
Salamu muhimu.
Sitaki kukusikiza chochote. Nahitaji pesa yangu.
Alafu ungeniuliza shida ni nini?
Sihitaji kujua chochote kimekutokezea, kimekutokelezea, sio umefanyaje. Utajua mwenyewe na maisha yako. Mimi nahitaji kodi yangu mzee. Mane.
Kumbuka wewe binadamu kama mimi.
Sasa
Umeumbiwa matatizo na shida.
mimi sina shida. Hii nyumba yangu na pesa ni ya kwangu. Sasa matatizo gani? Mimi sijaumbiwa shida. Nimeumbiwa raha tu, mimi nipe hela yangu.
Hebu nitizame.
Nikutizame nini?
Uso ni umeumbwa na haya.
Bana mzee, hebu wewe nigee hela yangu bwana. Mzee, nitakujazia watu hapa. Yaani leo sitaki porojo. Umenielewa? Hebu subiri kwanza. Hello? Eh? Umepata ajali? Upo hospitali gani? Eh? Sawa, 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 nakuja. Okay.
Vipi?
Msikiliza mzee. Naona kama ndo majanga napata mengine haya. Nipe hela yangu mimi nikasolve hivi vitu.
Kwani imekuwaje?
Sikiliza, mimi nikirudi hapa nahitaji pesa yangu. Umenielewa? Mke wangu yuko hospitali kule anaumwa sasa hivi. Ujue mpaka sasa hivi bado sijaelewa. Nini kilikupata mke wangu?
Mume wangu mimi nilipata ajali ya gari. Yaani ninavyokuambia pochi sijui iko wapi, simu sijui. Yaani nimejikuta tu niko hospitali. Kuna msamaria mwema alitokea pale akanisaidia. Na huyo huyo ndo kanisaidia kunipa simu yake.
Ni nani?
Mimi simjui, mbaba tu. Amenisaidia pale, kanipeleka hospitali, akanipa na simu yake. Kaniambia hii itakusaidia kuwapa taarifa ndugu zako. Ndio hiyo ninakupigia simu wewe.
Pole sana mke wangu.
Asante.
Utapona. Sasa hebu lete hiyo simu hiyo.
Odi.
Mzee Jamal,
Naam.
umepajuaje nyumbani kwangu? Karibu.
Kwani wewe unakaa hapa?
Mimi hapa ndo nyumbani kwangu. Najua ujio wako leo nitapata pesa yangu yote. Maana umenitafuta mpaka umenipata. Karibu.
Nilikuwa sijui hasa kama unakaa hapa. Nilikuwa ninapita pita njia tu hapa, juzi nilimleta mtu hapa nyumbani.
Wewe ushaanza porojo zako sasa. Mimi ndio maana tunakuwa tunazinguana. Hivi mzee wangu wewe utaacha lini haya mambo ya vijana? Kwani unataka kuishi hivyo? Kwani unaishi kwa ujanja ujanja?
Unajua siku zote pesa sio kitu. Utu ni muhimu. Hata huyo baba taifa akasema.
Vipi mnajuana?
Ndiyo mume wangu, huyu ndo baba aliyenisaidia.
Na maana huyu ndo mkeo.
Ya, ndo mke wangu. Da. Mzee Jamali, mi kwanza nitumie wasahau kukuomba samahani kwa yote ambayo yalikuwa yanaendelea. Sikujua kabisa kama unaweza ukafanya kitu kama hiki. Na wala sikuweza kutegemea wewe ndio umeweza kuokoa maisha ya mke wangu na familia yangu kwa ujumla. Asante sana.
Mimi nishakusamehe siku nyingi. Kwa sababu ingekuwa kama wewe huna ubinadamu, basi pale nyumbani mimi ushanifukuza, ushanizalilisha, sasa ushanitupia vyombo nje. Lakini ubinadamu wako ndio ulionivumilia basi. Na mimi naweza kusema ni asante. Na hii yote ni mipango ya Mungu. Mimi sikumjua kama mkeo, nilifanya ubinadamu tu. Lakini unaona leo tuko pamoja hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo tumshukuru kwa yote haya.
Shukrani sana. Amin.
Amina.
Amin.
Mwenyezi Mungu ndo katuunganisha yote haya.
Shukrani.
Kwa hiyo mimi sina kinyongo chochote na wewe. Sasa kwa wema wa Mwenyezi Mungu, ile mipango ya juzi nilokuambia naenda katika mambo ya upatu. Usinipigie simu, usinitafute, nitakutafuta mimi. Mwenyezi Mungu kaleta sakumheri. Nimehangaika hangaika kidogo, nimepata kidogo na imekuwa jambo la heri, bora nikupe maana pesa mtihani.
Mzee Jamali, wewe hiyo hela baki nayo. Kwa ulichoonyesha upendo, utu ni zaidi ya hii thamani ya hii pesa. Kwa hiyo baki nayo. Na kingine kizuri ambacho nikuahidi au nikuambie, nimekusamea ile kodi ya miezi 4 inayokudai. Kwa hiyo tutaanza mwezi ujao kodi mpya ile. Kwa hiyo nitakiwa ulipe miezi 6. Sasa na wewe upambane unipe kodi yangu yote, mke wangu. Mzee ambaye nilikuwa nasumbuana naye unasema wewe utakuwa umekula hela na wanawake zako huko. Huyu mzee huyu. Utaka nigombanishe ujue.
Sasa bi mkubwa, sijui bado unaendelea kutumia au kama bado unipatie.
Ah, hii hapa simu ndio hii nilikuwa naipata.
Yes.
Vipi sasa upate hata soda maji? Sema naye mzee, acha porojo.
Mimi
Badilika. Ujanja ujanja mwingi sana.
unajua ukifanya jambo la heri linampendeza Mungu, linampendeza Mungu wetu, ili ulonisamee mimi. Basi ukiyakumbusha tena inakuwa kama unanifedhehesha mimi.
Basi bwana. Unajua mke wangu ambie kitu. Huwa na imagine, yani kwa umri wa huyu mzee ukampunguzia miaka 25. Utasumbua sana. Yaani huyu atasumbua sana.
Mimi kijana wangu usinione hivi. Mimi nilikuwa mtu, nilikuwa na magari na manyumba, lakini nimepata mtikisiko kidogo tu, upepo wa tsunami nimeupata.
Sema nyie wazee wetu nyie. Yaani siku zote nyie ndio mnavyosemaga maneno yenu. Mimi nilikuwa fulani. Hata darasani mnakutaka mnasema mimi nilikuwa nashika namba 1. Kila mzee, yani kila baba wa mtu.
Bi mkubwa, mimi nitapopata wasaa nitakuwa nakuja kukuona.
Eh. Sawa baba, nashukuru.
Maana huyu mumeo ukimpa nafasi ya kuongea anaongea mengi.
Karibu.
Haya.
Karibu sana.
Maana anataka kuchukua pointi 3 kwangu leo.
Sasa.